Vano mjini. Vano ulavye pesa tu. Maji pesa ndio yanayochakigwa.
Kwa hiyo unataka pesa yako vipi?
Eh?
Nataka pesa yako.
Kwani mambo yanojaje? Eh?
Au unataka kodi vipi?
Mie hela chaka kodi ehe.
Mhm.
Bana we.
Tulia, tulia.
Usinitishe bana, usinitishe bwana.
Sikutishi.
Usinitishe mimi nataka kodi ya. Ngoja.
Ngoje nini?
Eh?
Nini ngoje?
Mwisho wa mwezi njo kodi inavyochakigwa idaiwe. Mimi chajachukua mwisho wa mwezi kodi yangu.
Unajua unazingua muda mwingine.
Vano mpotee njia tu bwana.
Eh?
Vano mpotee njia. Mwisho wa mwezi nikwambie nchaja kuchukua madevu.
Eh?
Madevu.
Tembea basi.
Eh?
Tembea.
Haya.
Wewe basi tulia.
Haya, haya, haya. Chaja chukua mwisho wa mwezi. Wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Habari za hapa?
Ah, salama.
Bwana, naomba kukuuliza kidogo.
Uza tu hakuna mashaka.
Haya, nakuuliza kwa Bizena. Kwa sababu ni makuta vijana humo humo wananiambia pita hapo pita hapo pita hapo pita hapo. Ni machoka toka asubuhi.
Kwa Bizena kufiki.
Nishafika.
Kufiki hasa kwa Bizena. Kwa Bizena kufiki.
Inshallah.
Hea wao vijana wevu wakakuviligisa kuno wakakuviligisa kuno, shida yao hasa wakukabe.
Wanikabe. Basi wafaulu.
Kwani hasa kwa Bizena kuna shida gani?
Shida yangu kwa Bizena nataka nikampe huu mzigo wake kwa sababu huyo Bizena aliniambia vipi? Mwanangu Ali, hivyo vikukufika tayari uza uje uniletee pesa mpate kutumia. Sasa ndio nishauza ndio nja nikampe huu mzigo wake.
Wala tenavyo we kusalimiki vijana wanje wangekuhusudu yeye. Itabidi unke hiyo.
Haya.
Sasa we kwa Bizena njo vano. We tuvite vano au njia ino. Ino vano shortcut.
Shortcut.
Mimi nakona tuvite ino shortcut.
Wewe ndio mwenyeji. Ah, wewe ndio mwenyeji. Nitakupa siku.
Sasa we itabidi jaje ukae usoni, mie nkae nyuma.
Sasa nkale usoni alwata sijinani we ndio sakutambua kweli mie.
Mimi nitakwambia tu, nitakuelekeza tu Turn left, turn right, hapo kuchafika tu. Kwa sababu ukakaa nyuma cha kukabana.
Haya. Haya. Haya.
Haya tuenende.
Haya. Ah, kumbe aliwatani yenyewe mwivi. Aliniambia aliwatani hapa kajulikana fuoni. Ah.
Kama kweli wajinga ndio waliwao. Na watu waseme bwana, riski fil manyati. Na vano nyati nyati riski nyiba. Sasa vano moja kwa moja. No shida yangu. Shida yangu ino. Aka kumbe kasito kama chini. Haya. Alhamdulillah.
Vano mambo da. Mambo da. Wajinga mjini njwali wao.
Neema, kwani hasa mimi nikukosea nini wewe? Maana kila ninavyokupigia mistari yako na vijana wa mjini, kila ninavyokuambia, kila ninavyokuchoweza mwanake wewe, Hunakubali kwa mgumu mgumu tu. Wewe hasa uvitambue kwamba mie niwe njo kidonda changu. Au kuna wazungu, I feel you in my heart. Maana sasa nachoya mistari ya kizungu uvitambue kama mimi hasa we bado kunkaza. Hebu niambia kuna tatizo gani?
Tatizo lako na wake wawili na mimi naogopa. La sivyo ache wake zako ndipo nitake mimi.
Eh?
Ndio.
Sasa weye yao mambo ya kuwacha wake talaka inachukiwa kunako dini. Sasa mimi nchakuoa kisirisiri.
Kisirisiri?
Kisa kuwa kisirisiri mapenzi yote yachapchamia kwako, kwa sababu mke atatu kana wakanaolegwa kisirisiri, na mke atatu njo mke kanayependwa hasa. Kwa hiyo mambo yote nchakuletea wewe, ukachaka shawarma, ukachaka nyama nyama za baga, kachori laini laini, bajia, yote nchawana kuletea wewe. Kwa hiyo ncha mpelekea tu maji pembe yao basi. Kwanza nyumba ndogo hasa, ukitaka nikuelekeze kitu, nyumba ndogo hakuna vikwa. Nyumba ndogo kuna vile kwa foili tu ya chipsi. Wewe kuchawa kuna ng'ara tu wakati wote, piko zako ziwa mkononi tu, hunafua tu, nchakuletea mashine. Wanakutaje ile mashine ya kufulia? Hebu mkumbusha, wanakutaje ile mashine ya kufulia?
Washing machine.
Nchakuletea washing machine. Wewe tena kucha zako zicha zina ng'ara tu, huna kuchua nguo, koti yangu mtandio yako we kuna gubika tu mna hiyo washing machine. Kusiki hivyo. Au sine woga. Nitakufundisha kidogo dogo. Nitakufundisha kidogo dogo yao mambo. Wewe nkubali atumie. Nije kwenu nkuoe kisiri siri.